Mtoro TV.
Hal tasmah li an ufaddiya nafsi? Tunatambua kwamba tumetekwa na tupo chini ya mamlaka yenu, lakini naomba unipe ruhusa nitoe fidia ili niwe huru. Tuketibuni, tuingie makubaliano, niandikie mkataba kwamba wewe fidia yako ni kiasi hiki, kisha niandikie iko kiasi, sisi tutajua namna gani ya kuweza kujikomboa, mimi nitakuwa huru. Mtoto wa rais wa kabila Sayyidina Thabit anajua huyu baba yake ndiyo kiongozi wa hili kabila na ndiye aliyekuwa anapanga haya majambo. Mikakati ya uasi ilikuwa inaratibiwa na yeye. Thabit akamtazama akamwambia, ukatibuka ala mi'ati awqiyatan min adh-dhahab, unataka nikuingie mkataba, tuingie mkataba na wewe, unataka kuwa huru, unaweza kujikomboa, sawa, tutaingia mkataba wa auqia 100 za dhahabu ambazo ni nyingi sana, kiasi kikubwa. Auqia 100 za dhahabu, thamani ya kutoa zaka ni auqia 200. Hapana, sio 200, ni 20. 20 mithqalan nisaban lidhahabi wa mi'ata dirhamin fiddatin wajib. Naam, uqiya 20 ndio nisab ya dhahabu. Thabit anataka 100. Hesabu rahisi ni hivi. Hivi sasa nisabu ya mali, zakatul mali, ili uweze kutoa zaka unatakiwa katika akaunti yako uwe na milioni 12. Milioni 12 ndo sana aukia 20 za dhahabu. Sasa fanya 12 mara 5, maana hiyo ni milioni 60. Wewe unataka kujikomboa, wewe thamani ya kujikomboa kwako ni milioni 60, weka hapo ndio utakuwa huru. Tumeelewana eh? Yule mama akashtuka, mbona fedha nyingi sana? Akamwambia mimi siwezi kuzipata hizo fedha. Akamwambia maana yake hautaweza kujikomboa. Ukiwa kijakazi, maana yake anaweza akatokea mtu yoyote katika Muislamu, wewe si ni kijakazi, akakununua. Na akikununua maana yake unakuwa ndani kwake mtumwa wake, lakini pia unakuwa ni eneo la kujiburudisha kwake yeye bila ndoa. Sawa sawa eh? Yule mama akatulia akamwambia Thabit kwamba nimekubali, nitakupatia ukia 100. Baada ya kusema hivyo, mukataba maana yake ni makubaliano, na Waislamu wanaheshimu makubaliano walioingia watu. Walipokubaliana, akaomba ruhusa, kama mara tumekubaliana, maana yake mimi siwezi hivi sasa kuwa tena chini ya iko kizuizi. Kaambia unaenda wapi? Akasema naomba niende nikamuone Muhammad, na mtume yupo Madina. Akaruhusiwa, akatoka moja kwa moja huyu mama akaenda mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, Fasallamat alayhi salama alislam. Mama huyo akamsalimia Mtume salamu ile ya Kiislamu, assalamu alayka ya Rasulallah, hivyo hivyo, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamjua huyu ni mtoto wa Harith, Mtume anamjua huyu ni Yahudi, sio Muislamu, lakini amesalimia kama Muislamu, assalamu alayka ya Rasulallah, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, atusalliminani bisalami alislam, unanisalimia kwa salamu ya Kiislamu? Mama yule akasema naam. Mtume akamuuliza swali la pili, ata'tarifina bi anni rasulallah, unakiri kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Mama akasema naam. Kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akasilimu. Baada ya kusilimu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a'tini mi'ata awqiyatan min dhahabi ufaddi biha nafsi inda Thabit ibn Qais. Nimeshasilimu, kwa hiyo nakuomba wewe Mtume, najua wewe ni mtu mpole, najua wewe ni mtu mkarimu, hizi ni sifa zako Mtume. Kwa hiyo nakuomba unipe aukia 100 za dhahabu niende nikajikomboe kwa Thabit. Nimeshakubaliana naye, siwezi kuishi mtumwa, nimesilimu. Kwa hiyo naomba unipe mimi aukia 100 nikajikomboe niwe huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma ra'yuk, rai yako ni nini? Lau a'taituki mi'ata awqiyatan min dhahab, nikupe auqia 100 za dhahabu, ala an tuzawijuni, ala an tatazawijuni, lakini kwa sharti ni kuoe. Watakuna tilka almi'a mahran lak, na hiki kiwango unachokihitaji kitakuwa ndio mahari yako, utakipokea, utaenda kutoa kule. Unaelewana eh? Mtume anajitwika mzigo wa mahari ya milioni 60 kipindi hiko. Wewe leo ukiambiwa tu mtu akija kwa mtu kwa Sheikh Salum kwa anataka kuoa, akiambiwa milioni 5 anasema Uislamu gani huo? Tumeelewana eh? Mtume anasema hivi, anajua kwamba huyu ni binti baba yake ndiyo kiongozi wa maasi au uasi uliokuwa unataka kuandaliwa. Binti huyu aliposikia maneno yale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatazawijuni, unataka kunioa ya Rasulullah? Mtume akamwambia naam. Binta aduwik, binti wa adui yako Al-Harith, unajua kwamba mimi ndo aliyepanga mapinduzi au aliyepanga kukupindua, aliyekuwa anataka kukufanyia uasi ndio babangu mimi. Sasa vipi unataka kumwoa binti wa adui yako? Mtume akasema najua, lakini mimi nataka nikuoe. Yule binti akakubali. Mtume akatoa kiwango kilichohitajika na akamwoa Juwairia binti al-Harith radhiyallahu ta'ala anha wa ardah. Kisha Mtume akatoa aukia 100 kama mahari yake. Mama yule akazipokea akaenda kuzitoa kwa Thabit ibn al-Qais. Taarifa zilipofika katika kundi la masahaba wa Mtume ambao walipewa jukumu la kwenda kuizingira kabila ya Bani Mustaliq kwamba bwana Juwairia ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thabit akasema, ikiwa wao washakuwa wakwe zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunawazingira vipi tena? Tutakuwa hatuna adabu, wakwe zake Mtume tunawaweka chini ya ulinzi. Jamani, turudini.
Hili jambo limekwisha. Jeshi lile likaondoka likarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabila la Bani Mustaliq wote wakawa wako huru, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameoa. Sasa baba mtu Al-Harith alipoenda Maka alikuwa ameenda kutafuta mali ya kuja kulikomboa kabila lake. Akasema kwa uharamia nilioufanya, yeye mwenyewe akaona gharama yake ni kujitoza fidia ya ngamia 100. Hao ngamia 100 watakuwa kwanza ukombozi wa binti yake, alafu mengine yatajadiliwa na Mtume hapo atakapokuwa ameshakombolewa binti yake. Akaja yule bwana na ngamia wale mpaka anaingia katika mji wa Madina. Ngamia wawili akawaficha sehemu pale Madina, akaingia na ngamia 99. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, vipi? Akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kwa ajili ya kumkomboa binti yangu. Unataka kumkomboa binti yako, thamani ya kumkomboa ni kiasi gani? Akasema, nimekuja na ngamia 100. Mzigo wa ngamia wapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, bado ngamia wawili katika wale umewaficha sehemu fulani. Sallu ala nabi. Yule bwana alikuwa peke yake, hakuna aliyejua, na yeye aliwaficha wale kwa makusudi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wale waliokuja nao ni 98, bado ngamia wawili katika hiyo hesabu uliyoisema, lakini hao wawili wenyewe wewe umewaficha sehemu fulani katika nyumba ya mtu fulani, kwa hiyo kalete na wale. Al-Harith akaona, huyu jamaa atakuwa mtume kweli, naye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, nimeshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakika wewe Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ikawa kabila lile limesilimu na kiongozi wake pia amesilimu, lakini ufunguo wa kuingia kwao kwenye Uislamu ni mama Juwairia radhiyallahu ta'ala anha wa ardah. Ndiyo aliyepokea hadithi hii ambayo ni hadithi namba 1433 katika kitabu hiki cha Riyadhus Salihin.
Hii ni Mtoro TV.